Tabyitu niyya fi sawmi tatawwu. Na hapa tushasoma. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd. Fi sawmi tatawwu tushasoma. Tunaanza tabyitu niyya, kulala na nia, kwa maana kwamba napitisha katika moyo wako kwamba kesho nitafunga kwenye somo ya tatawwu, somo ya sunna. Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, dhahaba aljumhuru ila adami wujubi tabyiti niyya. Madhehebu ya kundi kubwa la wanawazuoni wao wanasema si wajib kulala na nia fi somi tatawwu, katika somo ya sunna. Yani maana yake ni kwamba inajuzu wakati wa asubuhi ameamka mtu ana nia ya kula asubuhi tu akasema mimi nafunga tena, na inawezekana akafanya shughuli zake kama kawaida, akawa ajala mpaka unafika muda anaona sasa mpaka sasa hivi sijala, bwana nifunge tu nipate thawabu, akatia nia somo yake anafunga. Sawa. Qalu, wakasema watu wenye mtazamo huo, yujzi'uhu an yabtadi an-niyatu, an yabtadi an-niyata, inamtosheleza yeye kuanzisha nia minan nahari, katika wakati wa mchana, ma lam yaakul, muda wa kuwa hakuwahi kula, muda wa kuwa hakuwahi kula. Wazi eh? Wa huwa qawlu Ahmad, na mtazamo huu umesemwa na Imam Ahmad wa Shafi'i na Imam Muhammad ibn Idrisa ibn al-Abbas al-Shafi'i wa Abi Hanifa. Pia mtazamo huu amekwenda nao al-Imam Nu'man ibn Thabit Abu Hanifa. Wastadallu bihadithi Aisha radhiyallahu anha, wakatoa dalili kwa masimulizi ya Aisha Allah awe radhi naye, fi sahih Muslim, ambayo yapo ndani ya Sahih Muslim. Qalat, anasema Ummul Mu'minin Aisha, dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliingia kwangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhata yaumin, siku moja. Faqala, akasema, hal indakum shay, je, mna chochote humu ndani? Wazi. Qulna, anasema Ummul Mu'minin, tukajibu la, hatuna chakula chochote. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inni idhan saimun, ikiwa hali ndio hivyo basi mimi ninafunga, mimi ni mwenye kufunga ikiwa kama hakuna kitu chochote humu ndani. Wajaa fi baadhi riwayat, imekuja katika baadhi ya riwaya za hadithi, fa inni saimun, bila kuongeza neno idhan, ambayo ina faida kwenye hadithi hii. Pia ile neno fa inni ina faida kwenye hadithi hii, ambazo faida zake takuja kutaja hapa mbeleni. Wazi eh? Kwa imekuja katika riwaya ya pili, fa inni saimun, mimi nimefunga. Wazi. Tayeb. Katika faida za hadithi hii, inajuzu kuwepo na chakula ndani ya nyumba bila mwenye nyumba kujua, muda wa kuwa chimbuko la chakula kile ni halali. Tuelewana? Kuja kwenye lafzi ya pili hadithi, alikuja Mtume mara ya pili amefunga, akaambiwa tumepewa zawadi ya hais ambayo ilikuwa ni kama uji katika vyakula vinavyopendeza kwa Waarabu, tumeletewa hais hidaya. Sawa. Mtume akasema basi leti na mimi, hali ya kuwa alikuwa ameingia amefunga. Ingekuwa haifai, Mtume angemwambia mama Aisha radhiallahu anha kwamba haifai kupokea hali ya kuwa mimi sijui. Na nimeweka udhibiti kwamba iwe ni halali, kwa sababu isiwe imepita katika njia zisizokuwa za halali alafu ikawa wanalishwa watu vyakula vya haramu. Wazi.
Wa fi sahihi Abi Awana, na imekuja katika sahihi ya Abu Awana, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani katika ziada za riwaya hiyo, fa asum, bila kuanzia fa inni idhan saimun, imekuja kwa tamko fa asum, mimi ninafunga. Sawa, na sanadi yake ni sahihi. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Naam,
Abu Awana jina yake
Yaqub ibn Ibrahim ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, sina uhakika vizuri, lakini jina lake limekuja kama hivyo. Sawa, Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, jina limekuja kama hivyo, Abu Awana al-Isfarayini. Sawa. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Sharh al-Umda, katika kitabu chake kitabu Siyam ambayo ni sharhu ya Umdatul al-Ahkam. Wa hadha yadul, na hadithi hii kwa matamko yake aliyokuja yanajulisha ala annahu anshaa siyama min an-nahar, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alianzisha nia ya saumu wakati ule ule wa mchana. Li'annahu qala, kwa sababu Mtume amesema katika matamko haya sallallahu alaihi wasallam, fa inni saimun, basi mimi nimefunga. Akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa hadhihi al-fa, katika matamko haya Mtume aliposema fa inni, hii neno fa hii tufidu sababia wal illa, ina faida ngapi? Fa hiyo inaweza ikatumika kwa maana sababia na inaweza ikatumika kwa maana ta'liliya, na inaweza kabeba maana zote mbili kwa sababu zina uhusiano hizi maana mbili. Simeeleweka vizuri? Kwa kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam fa inni saimun, maana yake hivi, kwa sababu ya kuwa hakuna chakula mimi ndio maana nafunga. Unapata wapi maana hiyo? Kwa sababu Mtume ametumia fa ambayo ina maana taalilia au sababia. Eleweka vizuri. Fayasiru almaana, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, itakuwa maana yake hapa inni saimun, mimi nimefunga, li'annahu, kwa sababu hali ilivyo, la ta'ama indakum, nyinyi hamna chakula hapa ndani. Pangekuwa pana chakula hapa ndani, mimi ningekuwa nimekula. Ya Aba Abdurrahman, ni nani mwenye haki ya kujua ndani ya nyumba kama kuna chakula kama sio baba mwenye nyumba? Alaysa kadhalika?
Mtu anakuwa tumezoea.
Na ni khilafu ya sawabu, ni khilafu ya sawabu.
Unaona kama riwaya tunasoma mwanzo ile masahaba wanakuja
Qais ibn Malik
kuuliza nyumbani kula
amekuja nyumbani akauliza chakula.
chakula, inaweza kama ataitwa masahaba
Nasemaje kuhusiana na hali ya mtu kuweka hazina chakula nyumbani? Mashruu au ghair mashruu? Mashruu. Na mwenendo wema waliotangulia bwana, anakuja mtume wa Allah, masahaba wa mtume anakuja kuuliza ndani kuna chochote? Uelewa tu. Usai katika masala zimekuja riwaya nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweka hazina chakula, sawa, na hasa alipokuwa anatoka katika uwanja wa mapambano akipata ngawira, huwa anaweka hazina chakula nyumbani. Sasa itakapotokea kwamba hali ya kawaida, hali katika jamii ipo kawaida tu, watu wanakula, hali ipo kawaida, inajuzu kuweka hazina ya chakula. Itakapotokea watu wanakufa na njaa, ni haramu kuweka hazina ya chakula nyumbani. Hicho umeelewa? Nafahamu vipi?
Sababu kwamba kunapokuwa kuna matatizo haijuzu,
Kuna haja ya jamii ya chakula, haijuzu wewe kuweka chakula nyumbani itakapokuwa katika hali ya kawaida.
inajuzu kwa
Na kitu kingine hapo katika milango ya biashara, katika milango ya biashara, huu wakati ulionao ni wakati wa mavuno kwa maeneo yetu ambayo tunaishi, ni wakati wa mavuno ya mahindi, wakati wa mavuno ya mpunga, kile chakula ambacho kinaliwa sana kwenye ardhi zetu, wakati wake ni huu, sio? Wafanyabiashara hivi sasa wanaingia mashambani, wananunua vyakula.
Wanakusanya, wanaweka stoko mpaka wakati ambapo vyakula vitakuwa vya tabu, wanavitoa vyakula vile, wanasubiri baada ya kupanda kwa bei ya vyakula. Hili nalo mnalisema halifai mutlaka, mutlaka halifai.
Sababu kama ni mushkila au
Usai wake ni kama hivi tulivyoeleza mwanzo. Kwenye mazingira kama haya chakula ni kingi, bali unaweza kusema ni makusudio ya kisheria kuweka hazina chakula sasa hivi, sababu chakula ni kingi mno kwa ajili ya wakati ujao ambao chakula kitakuwa kimepungua. Kwa hiyo inajuzu kwa wafanyabiashara pia nao kununua vyakula, kuviweka, kusubiria bei ipande ili wauze. Lakini ikitokea hali ni ngumu na watu wanakufa na njaa, ni haramu kwao kuweka hazina vyakula. Eleweka vizuri? Nafahamika? Inajuzu kwa katika mambo sasa vyakula ni vingi na watu hawana shida ya vyakula na vyakula vipo vingi sana kwao wao kwa ajili ya biashara wakachukua wakaweka, ila tu utakapofikia wakati wa kuuza wauze kulingana na ile hali ya kunufaika, wasiuze kwa ajili ya kuwakomoa wala. Kwa nini? Kwa sababu wakati ule chakula kinakuwa kipo, chakula kinakuwa ni nadra sana. Sasa baada ya kuonekana kwamba chakula hakuna, wao kapandisha maji bei hii, kwa sababu mnunuzi hana hiari, lazima atanunua. Wakati huo inakuwa sio sawa. Sawa, inajuzu kuweka kuuza kwa ile bei ya kawaida, kwa bei ya kawaida kutokana na wakati. Inawezekana wakati ule labda gunia la mpunga la kilo 100 linauza shilingi 30,000, bei ya kawaida, bei ya kawaida. Mtu anabidi auze kwa bei ya kawaida, hasiuze kwenye 40,000 50,000 kwa sababu chakula kipo. Hii inakuwa haifai. Akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, fayasiru al-ma'na, itakuwa maana yake hapo inni saimun, mimi nimefunga, mimi ni mwenye kufunga, li'annahu la ta'ama indakum, kwa sababu hakuna chakula hapa kwenu, hapa ndani hakuna chakula. Wa aidan, na vile vile, faqauluhu, katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni idhan saimun, alipotumia neno idhan, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, neno wa idhan, na ili neno idhan asrahu bitalili min alfa, ili lipo wazi zaidi kutumia kwa maana ya taalili, yani sababu ya kufunga kwangu ni kule kukosekana chakula. Ili neno idhan lipo wazi zaidi, linatumika, yani hili ni lina msisitizo zaidi wa kusema sababu ya kufanya hivyo ni kutokea hiki kitu. Ukitumia neno idhan lipo wazi zaidi kuliko neno fa. Somela vizuri. Kwa mtu atakapotumia fa asumu na mtu akatumia idhan asumu, hili neno idhan linakuwa wazi zaidi kwa taalili kuliko neno fa. Tunaelewana vizuri? Qultu, anasema Ibn Hizam hafidhahullah, wa riwayatu Abi Awana, na riwaya iliyokuja kutoka Abu Awana kwa kusema fa asumu, fa asumu dhahiratan aidan, tamko hili pia lipo wazi, fi annahu ansha as-sawma, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alianzisha nia ya kufunga sawa wakati ule ule mchana, lianna al-fi'la asum, kwa sababu kitendo hiki asum ninafunga, mudhari, ni kitendo cha mudhari, yufidu al-istiqbal, ambacho kinafidisha wakati ujao. Sawa, kwa kuja faa ya taalilia pamoja na kuja na fi'l mudhari ambayo inafidisha istiqbali, ni wazi kabisa kwamba hii nia imeanza kwa ajili ya wakati ujao, haikutangulia kabla ya hapo. Tumeelewana vizuri? Watadalla ahlu hadha alqawl, wakatoa dalili pia kwenye watu mtazamo huu, aidan biannahu qad sahha, kwa sababu imethibiti an jam'in min as-sahaba, kutoka kwa kundi miongoni mwa masahaba, annahum yabtadiuna sawma at-tatawwu, kwamba wao walikuwa wameanzisha saumu za sunna min an-nahari, wakati wa mchana. Sasa hapa panafaa ile kanuni ya Aba Abdurrahman, hapa panafaa ile kanuni ya kusema fiqhu sahaba Aula birrujui ilayhi min ghairihi. Sawa? Fiqh ya sahaba tena hasa katika nafsi ambayo yeye mwenyewe ameipokea ni bora zaidi kuirejea fiqh hiyo kuliko mtu mwingine. Sahaba amepokea riwaya kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya ile yeye mwenyewe akatoa mtazamo wake kwenye ile riwaya aliyosimulia. Kurejea kwenye mtazamo wa sahaba ni aula zaidi kuliko kurejea kwenye mtazamo wa mtu mwingine, kwa sababu rawi alhadith adra bima fihi, rawi wa hadithi anajua zaidi kilichopo ndani ya hadithi. Unaelewa vizuri? Akasema Ibn Hizam, minhum Abu Darda, miongoni mwa masahaba ni Abu Darda wa Abu Talha, pia Abu Talha wa Hudhaifa ibn al-Yamani wa Ibn Mas'ud wa Anas wa Muadh ibn Jabal. Masahaba ngapi hao? Masahaba sita. Masahaba sita eh? Naam. Kama fi musannafi Ibn Abi Shayba, kama ilivyokuja katika musannaf wa Ibn Abi Shayba. Wa Abd Razzaq pia imekuja katika musannaf wa Imam Abd Razzaq ibn Hammam. Na pia riwaya hiyo ametaja al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi katika Sharhu Maani al-Athar. Akasema Ibn Hizam, zingatia maelezo Abu Abdurrahman, zingatia maelezo. Anasema wala yu'lam, wala haijulikani, lahum, kwa hawa masahaba sita, mukhalifu min as-sahaba, yoyote katika masahaba aliyokhalifiana nao. Maneno hayo aliyasema kule, zinduka vizuri. Ukijua usulubu wa watu katika vitabu vyao utaweza kutaamali na vitabu vyao. Mzingatie Sheikh Al-Albani usulubu wake anapomkosoa mtu, halafu soma usulubu ule alipokuwa anakosoa kwenye masala saumu yaum. Ukiwa unajua hilo utazalisha fiqh fulani. Mpo pamoja nami katika hili? Bado taid shwei. Usome usulubu wa Sheikh Al-Albani anapokosoa watu kwenye msimamo ambao yeye ana mtazamo wa mkato kwamba hivyo alivyo yeye ndio sahihi. Halafu angalia usulubu kama wa Sheikh Al-Albani kwenye masala saumu yaum as-sabt katika Tamamul Minna, hayupo hivyo katika usulubu wake wa kawaida. Sheikh Al-Albani hanaga mtazamo wa kusema fa in asabtu fa min Allah fa in akhtatu, hana usulubu huo. Akiwa na mtazamo sahihi kwenye masala halafu anamkosoa mtu katika masala, yeye anakuwa na moja kwa moja. Lakini kwenye saumu yaum as-sabti hajapita hivyo Sheikh Al-Albani. Na hii ni ishara kuna kitu hapa. Sisi tunaona vizuri. Na ukiweza kuwajua wanawazuoni na usulubu wao katika masala ya kielimu, unaweza ukataamali na elimu zao. Na hili ndio nilikukumbusha jana, uangalie usulubu wa Ibn Hizam anapomkosoa mtu. Angalia hapa alipozungumza, kaleta mtazamo wa baadhi ya maswahaba, halafu akatia msisitizo kwamba kupatikana mukhalifu. Kule nako amezungumza hivyo? Hakuzungumza hivyo. Pana ishara hapo. Akasema hafidhahullah, wa hadha alqawlu huwa tarjih al-allama al-Albani, na kauli hii ndiyo tarjih ya mwanazuoni al-Albani wal-allama Ibn Baz wal-allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhim ajma'in. Tuelewana vizuri eh? Hawa wanazuoni wa asiri yote wamepita katika mtazamo huu kwa kusema kwamba inajuzu katika somo ya tatawwa kuanzisha nia mchana kwa sharti uwe haujala kabla ya hapo. Ama kama utakuwa umekula basi endelea tu na ibada yako ya kula. Sawa? Abu Yusuf, kwani kula ni ibada?
Pale jana mafundisho Mtume Muhammad.
Itakapokuwa unakula kwa ajili ya kupata kuwa ya kufanya ibada. Sawa? Naam. Wadhahaba Maliku, akaenda katika mtazamo wake Imamu Dari al-Hijra Malik ibn Anas wa Dawuda ibn Ali al-Zahiri wa Ibn Hazmi والصنعاني والشوكاني ila wujubi tabyit an-niyya min al-layl. Hawa wanasema kwamba ni wajib kwenye saumu ya tatawwu, saumu ya sunna, pia upitishe moyoni wakati wa usiku kwamba kesho mimi nitafunga somo hii ya sunna. Wazi eh? Ni hadithi, kwa sababu ya hadithi innamal a'malu binniyati, matendo yote yanachukuliwa na nia. Warajaha hadha alqawla al-allamah al-Wadi'i, akaitia nguvu kauli hii al-allama Abu Abdurrahman Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i. Tuelewana vizuri. Mimi napenda niwakumbusheni jamani. Hivi wewe katika mtazamo wako kauli raji kwenye yani ni ya kwanza? Mtu yoyote ambaye atakuwa amesikiliza kwa makini atasema kauli ya kwanza. Na sababu ni nini? Nafsu fi mahali al-khilaf. An-nafsu fi mahali al-khilaf. Ukijalia kuna khilafu baina ahli al-ilm kwenye masala, mbona kuna nafsu sarihu sahihu, kuna dalili iliyokuwa wazi tena ipo sahihi kabisa kwenye masala haya ambayo Mtume amefunga, ameweka nia mchana. Sitaelewana vizuri. Na ukilijua hili unaweza ukaingia kwenye uwanja sasa ukasema hivi hivi akina Sheikh Muqbil hadithi yao kuiona, au ndio desturi sawa wanazuoni lazima khilafiane kwenye masala. Elewana vizuri. Hapa pana tanbih muhimu sana. Tanbih muhimu sana. Inawezekana nafsi ikawa sarihi, mtu akawa na tawili. Kweli nafsi ipo wazi kabisa, lakini mtu ana mtazamo wake kwa sababu yeye ana tawili fulani kwenye ile nafsi. Na hii ni moja ya udhuru ambao unaweza kuwapa maimamu wao kwenye mtazamo wao. Katika tawili yao wanasema kuna riwaya nyingine zimekuja za hadithi hazikuwa kwa tafsiri kama ilivyokuja katika nafsi hii mnayotegemea nyinyi. Kuna ziadatu zimekuja. Kwa zile ziada wao wakafanya tawili ya hadithi. Kwa pamoja. Na kuna wakati mwingine udhuru wake unakuja kwamba mtu hajakinai na hiyo nafsi, ima katika kuthibiti au haijamfikia kabisa. Sawa. Waajabu an hadithi Aisha, wao wakaijibu hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ambayo ipo ndani ya Sahih Muslim, biannahu, kwamba hadithi ile mahmulun ala anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inachukuliwa, angalia tawili hiyo, kwamba hadithi ile inachukuliwa hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kana saiman, asili yake alikuwa amefunga. Unaona tawili? Wakati anazungumza maneno yale Mtume alikuwa na saumu na alikuwa tayari amekushaweka nia toka wakati wa usiku kwamba asubuhi anaamka na saumu. Alipokwenda kwa Ummul Mu'minin Aisha akataka kufungua saumu. Tuelewana vizuri? Sawa. Fa arada an yuftar, akakusudia kufungua saumu yake. Alipokuta hakuna cha kufungulia, akaona bora endelee na saumu yake. Abu Abdullah, kwa semaje? Inawezekana. Qalu, wakasema wayuayidu hadha, na unatiwa nguvu mtazamo huo, annahu jaat riwaya fi Musnad Ahmad, imekuja riwaya hii katika Musnad wa Imam Ahmad sarihatan bidhalik au sarihatun bidhalik, ipo wazi katika tawili hii. Faqad akhraja Ahmadu, ametaja Imam Ahmad katika musnad wake, an Yahya ibn Saidi, kutokana na Yahya ibn Saidi, akiwa mwanzoni atakuwa al-Qattani, sawa, akiwa mwishoni atakuwa nani? Al-Ansari, sawa. An Talha ibn Yahya, huyu atakuwa Yahya ibn Said al-Ansari, Yahya ibn Said ايش؟ Al-Ansari, sawa. An Talha ibn Yahya qala hadathathni Aisha bint Talha, alinisimulia mimi Aisha. Huyu atakuwa Yahya ibn Said al-Qattani. Kwa urefu nilidhani huyu Aisha ni Ummul Mu'minin, kumbe bado atakuwa Yahya ibn Said al-Qattani. Na inajuzu kwa Imam Ahmad Kusimulia riwaya kutoka kwa Yahya ibn Sa'id al-Qattani. Sababu Yahya ibn Sa'id al-Qattani ni nafsi ngapi katika sanadi ya Imam al-Bukhari? Yahya ibn Sa'id al-Qattani ni nafsi ngapi kwa sanadi ya Imam Bukhari? Tumeshasahau. Ya Basmaya. Tumeshasahau. Kafatul ilmi nisyan. Maafa elimu ni kusahau. Tumesema akiwepo Yahya ibn Sa'id baada yake kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafsi moja au nafsi mbili, huwa anakuwa ni Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Sawa? Ikiwepo Yahya ibn Sa'id baada ya Sheikh wa Imam Bukhari, baada ya Sheikh wa Imam al-Bukhari anakuwa ni Yahya ibn Sa'id al-Qattani. Sawa? Nasha sawa. Tumekokoteza sana tulipokuwa tunaanza kusoma Sahih Bukhari na Muslim. Nasha sawa. Ilmu al-isnad ilmu ar-rijal la yuhibbuhu illa rijal. Sawa? Elimu ya isnadi ni elimu ya wanaume, hawaipendi isipokuwa wanaume. Napenda kuwa rijali ya Abu Hudhaifa. Fa'alaika bihadha, juu yako kushikamana na hili. Sawa? Tayeb. Hatakuwa Yahya ibn Sa'id al-Qattan na wala sio Yahya ibn Sa'id al-Ansari. An Aisha umm al-mu'minin, kutokana na Aisha mama wa waumini radiyallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yatiha, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda kwa Ummul Mu'minin Aisha wa huwa saim, hali ya kuwa amefunga. Fayaqul, anasema fa asbaha indakum shay, asubuhi hii kwenu nyinyi hapa ndani mna chochote? Fatakulu la, anasema Ummul Mu'minin hatuna chochote. Fayaqul, anasema Mtume inni saimu, mimi nimefunga. Sawa. Sawa. Anasema Ibn Hizam, wa hadhihi ziyada, na ziada hii ambayo ni qauluhu wa huwa saimun, alikuwa anakwenda kwa Ummul Mu'minin hali ya kuwa amefunga. Ziada hii lam ajidha, sikuipata ziada hiyo fi ghairi hadha almawda, kinyume na sehemu hii kwenye Musnad wa Imam Ahmad. Sawa. Wa aktharu turuq alhadithi, na njia nyingi za hadithi hii biduniha, zimekuja bila ziada hii. Na hapa mimi napenda niwafundisheni faida moja. Mara nyingi al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim wanapoacha hizi ziadati, ishara ya kwamba ziada hizi zina dosari. Ninyi mfahamu kwamba Imam Ahmad kuandika kwake Musnad kulitangulia kabla kuandikwa kwa Bukhari na Muslim. Na nyinyi hamjui kwamba Imam Bukhari baada ya kuandika sahihi yake alipeleka kwa Imam Ahmad na Imam Ahmad akaipitisha. Na vile vile hamjui kwamba Imam Ahmad wakati anaandika Musnad wake ilikuwa anategemea kwamba umma mzima unapotaka mambo ya hadithi urejee kwenye Musnad wa Imam Ahmad. Hilo ndio lilikuwa lengo lake. Lakini walipokuja Bukhari na Muslim wakaandika sahihi zao, umma ukarejea kwenye Bukhari na Muslim ukachana nini? Musnad wa Imam Ahmad. Tunajua haya.
Afwan.
Naam.
Hapo niambia Imam Bukhari na Ahmad walikutana.
Ni shekhe wake. Bali katika sanadi ya Imam Bukhari utamkuta Imam Ahmad. Sawa? Ni shekhe wake kabisa. Bali alipoandika Imam Bukhari sahihi yake, sehemu alizozipeleka alipeleka pia kwa Imam Ahmad bin Hanbal. Tambihi. Qala al-Imam Ash-Shafi'i asahhu al-kutub ba'da al-Quran Muwatta Malik. Limadha?
Kwanza maelezo kabla ya kitabu hiki
Kitabu sahihi baada ya Qur'an ni Muwatta Imam Malik. Hii ni kauli ya Imam Shafi'i. Kwa nini?
ilikuwa kabla ya Bukhari.
Bukhari na Muslim zilikuwa bado haziandikwa. Sawa? Palipoandikwa Bukhari na Muslim ikawa sahu al-kutub baada ya Qur'an al-Bukhari wa Muslim. Tuelewana vizuri? Kwa Imam Ahmad palipoandikwa Bukhari na Imam al-Bukhari akaipeleka kwa Imam Ahmad. Imam Ahmad akaipitisha akasema hiki ni kitabu sahihi. Tuelewana vizuri?
Naam. Ina maana wakati wanafanya kazi hii akina Imam Bukhari na Muslim, tayari musnad wa Imam Ahmad ulikuwepo. Ilikuwa ni wepesi kwao wao wakati wanaandika hizi sahihi zao kurejea katika musnad wa Imam Ahmad katika hadithi zilizomo ndani ya sahihi ndani ya musnad wa Imam Ahmad, alaysa kadhalik? Tayeb. Ikiwa hali ndio hivyo, ina maana kwa namna moja au nyingine ziada hizi walikuwa wanazijua. Kwa nini waliziacha? Waliziacha. Kuziacha kwao ni ishara ya kwamba ziada hizi hazijathibiti, zina dosari. Na mfano wa hiyo ni hadithi ya kunyanyua mikono katika vipengele vyote vya swala ambayo ameitia nguvu al-Imam al-Albani na kuisahihisha ziada hii. Asili ya ziada hii ipo ndani ya Sahih Muslim, sawa? Lakini Imam Muslim ameacha yale maneno ya kusema alikuwa anafanya hivyo katika swala zake, kwa sababu maneno haya hajathibiti kwa Imam Muslim. Tunaona vizuri. Sheikh Al-Albani akatia nguvu kunyanyua mikono katika vipengele vyote vya swala. Asili hadithi hii mimi nimeiona ndani ya Sahih Muslim, lakini haina hii ziada kwamba kwenye viamo vyote. Imeishia katika sehemu kuu ngapi? Tatu, ambayo ni muttafaq alayhi, hadithi Abdullah ibn Umar. Na kuna sehemu ya nne ambayo amezidisha al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake kwenye takbiratul ihram, katika rukuu na katika itidali. Hizo ndio sehemu ambazo muttafaq alayhi. Imam al-Bukhari amezidisha sehemu ya nne baada ya tahiyatu, unaponyanyuka kwenda kwenye rakaa ngapi? Rakaa tatu. Akazidisha kwamba hapa pia imethibiti, na ziada hii ni sahihi katika Sahihi al-Bukhari, imethibiti katika Sahihi al-Bukhari. Imam Muslim ziada hii ameiacha. Tuelewana? Lakini hadithi kwa lafzi ile ile, lafzi ile ile ya kunyanyua mikono katika sehemu zote za sala ipo kwa lafzi ile ndani ya Sahihi Muslim, lakini haikuja na ziada hii katika sehemu zote za ishara kwamba Imam Muslim ziada hiyo anaiona ni shadh, ndio maana akaiacha. Tuko pamoja? Tuendelee. Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, faqad rawahu an-Nasa'i. Ukiacha riwaya hiyo ipo ndani ya Sahih Muslim ambayo Imam Muslim ameiacha kabisa. Hadithi hii ameitaja al-Imam an-Nasa'i عن الفلاسي Yahya ibn Sa'idi biisnadihi biduni hadhihi ziyada. Ametaja al-Imam an-Nasa'i kaongeza nafsi moja, sababu Imam an-Nasa'i amekuja baadaye sana, baada ya Imam Ahmad. Imam Ahmad sanadia ameanzia kwa nani? Yahya ibn Sa'idi al-Qattani, sawa. Imekwenda kwa nani? Talha ibn Yahya, kutoka kwa Aisha binti Talha kwenda kwa Aisha ummul Mu'minin kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sanadi hii ipo katika Sunan an-Nasa'i, lakini imeanza kutoka kwa Al-Fallas, sawa, kwenda kwa Yahya ibn Sa'id al-Qattani, kwenda kwenye sanadi hiyo ya juu iliyotangulia ambayo ipo ndani ya Sahih Muslim. Sawa jamani? Ha?
Sasa mtawati Imamu Nasai mtawati huyu Al-Fallas.
Naam. Tumesema hivi, Imamu Nasai amechelewa sana kuja baada ya nani? Imam Ahmad. Imamu Nasai katika maimamu wa kutubu sita, katika maimamu wa kutubu sita, imamu wa mwisho kufa ni Imamu Nasai ambaye amekufa mwaka 303 katika maimamu wa kutubu sita. Tunaelewana vizuri? Tumesema Imamu al-Bukhari katika mashehe wake ni nani? Al-Imamu Ahmad. Imamu Nasai amekuja mwishoni kabisa, mwishoni kabisa, mwaka 303 amekufa. Tunaelewana? Kwa hiyo yeye kusimulia sanadi ni lazima pawe pana mtu katikati. Hawezi akaipata sanadi kama aliyosimulia nani? Imam Ahmad. Tunaelewana? Na ilikuwa anaweza akaisimulia na sanadi ikiwa kama amesoma, sijachunguza hili jambo, ikiwa kama amesoma kwa nani? Imam Ahmad. Aliweza kuisimulia sanadi kupitia kwa nani? Imam Ahmad kwenda kwa Yahya bin Sa'id al-Qattani kwenda mwisho. Pia akaisimulia kwa njia nyingine kuto kuipitisha kwa Imam Ahmad. Akaisimulia kutoka kwa Falasi kwenda kwa Yahya bin Sa'id al-Qattani, kwa amekutana al-Imam an-Nasa'i pamoja na al-Imam Ahmad, sanadi yao kupitia kwa nani? Sheikhu sheikhihi. Yani riwaya Imam Ahmad na riwaya ya Imam an-Nasa'i Wamekuja kukutana kwa mashehe zao. Imam Ahmad amesimulia kutoka kwa shehe wake Yahya ibn Sa'id al-Qattani, na Imam An-Nasa'i amesimulia kutoka kwa shekhe wa shekhe wake. Tumeelewa vizuri hapo? Hebu angalia. Imam An-Nasa'i amesimulia hadithi kutoka nani? Kwanza qala Imam, sawa, anasema Imam Ahmad Yahya ibn Man atakuwa al-Qattani, akasema al-Imam An-Nasa'i, sawa sawa, naeleza vizuri, wamekutana hapa Imam Ahmad anasimulia moja kwa moja kutoka Yahya ibn Sa'id. Imam An-Nasa'i anapitia kwa Falasi kuja kwa nani? Yahya ibn Sa'id. Ilikuwa kuna uwezekano, sijajua, sijachunguza vizuri, Nasai amewahi kukutana na Imam Ahmad na nadhani hajawahi kukutana naye, hii ni dhana. Sawa, kulikuwa kuna uwezekano Imam An-Nasa'i kama angewahi kukutana na Imam Ahmad, riwaya hii akasimulia moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa Imam Ahmad kutoka kwa Yahya.
Kumaanisha kwa Al-Falasi Ahmad kama vile alikuwa wako katika tabaka moja.
Na wasiwasi atakuwa chini kidogo, Falasi atakuwa chini kidogo, na kama atakuwa zama, inawezekana Imam Ahmad kamjalia atakuwa ni mkubwa kidogo kama ni tabakani. Sawa. Allah anasema wa riwaya haya warawahu jam'un min ar-ruwat, wamekupokea riwaya hiyo kundi katika marawi an Talha ibn Yahya, kutoka kwa Talha ibn Yahya ambaye ni nafsi ngapi hapo? Nafsi ya tatu kutoka kwa Imam Ahmad. Imam Ahmad amepokea kwa Yahya ibn Saidi kutoka kwa Talha ibn Yahya, Yahya ibn Talha. Sawa. Kwa hiyo imekuja riwaya hii kutoka kwa wanazuoni wengi wa hadithi, wamepokea hadithi hii kupitia kwa Yahya ibn Talha, Talha ibn Yahya biduni hadhihi ziyada, bila kuwa na hii ziada. Wa hum Sufyan ibn Uyayna wa Waqi' ibn Jar. Hebu nitajie hii, ngoja nikuandikieni mpate faida nyingine ya hadithi. Riwaya inatoka kwa Yahya, inatoka kwa Yahya ibn Sa'id, sio tukachelewa. Nitajie ni hawa Sufyan, eh? Sufyan. Ha? Wa pili aitwa nani? Wa tatu Abdullah ibn Malik. Ha? Umair. Abdullah. Umair. Sawa? Nafsi ngapi hizo? Kuna mwingine wanne?
وعبد الوحيد
Abdul Wahid. Abdul Wahid
بن زياد.
Ziyad. Nafsi ya tano Sufyan Thauri.
Umeelewana vizuri? Naam. Naendelea. Shu'ba ibn Hajjaj. Ha, mwingine? Nafsi ya saba eh? Ha. Hawa wote wanatoa riwaya kutoka kwa nani? Hawa wote. Talha ibn Yahya. Elewana? Naam. Riwaya hii huku inatoka kwa nani? Yahya ibn Sa'id. Nafsi ya nani? Yahya. Riwaya hii nafsi ya tisa inatoka kwa, elewana vizuri? Umeelewana? Wote wametaja riwaya hii haina hiyo ziada. Ishara ni ziada shadha. Ziada yetu kwa ni shadha. Wazi? Tayeb. Anasema Ibn Hizam rahmatullahi hafidhahullah, fahaula sab'a, hawa ni watu saba. Ukiongeza na wale wa pili waliotangulia wanakuwa watu wangapi? Tisa. Sawa. Watabaahum Isa ibn Yunus, wakawa na mutabaa, wakafanyiwa mutabaa katika isnadi na Isa ibn Yunus inda Ishaq ibn Rahawayh. Sawa. Sanadi hii sasa, sanadi hii inatoka kwa Ishaq ibn Rahawayh. Hii hapa inatoka kwa Imam Ahmad katika Musnad wa Imam Ahmad ambayo ndio ina ziada hiyo. Sawa. Sanadi hii inatoka kwa Imam An-Nasa'i, haina ziada. Sawa? Tuelewana vizuri? Hizi zote zinatoka sehemu kando, hazina hii hapa haina ziada na hizi zote hazina ziada. Riwaya hii moja haina ziada. Kuna mutabaa mwingine katika sanadi hii. Imekuja katika riwaya ya Isa ibn Yunus ambaye ametaja al-Imam Ishaq ibn Rahawayh katika musnad wake. Wazi? Ambaye huyu ni qarini wa Imam Ahmad ibn Hanbal. Sawa? Na wote waliotangulia hao ni Qurana ima wa Imam Ahmad au ni tabaka ya juu ya Imam Ahmad. Tunaona vizuri? Mfano kama kina Waki ibn al-Jarrah ni walimu wa Imam Shafi'i na Imam Ahmad ni mwanafunzi wa Imam Shafi'i. Kwa hiyo unaweza kusema kina Waki ni babu wa nani? Ni babu wa Imam Ahmad katika elimu. Sawa? Tayeb. Kuna mutabaa mwingine kama huo ametaja pia Abu Muawiya ambayo ipo katika Musnad wa Abu Ya'la, pia ametaja Ismail ibn Zakaria ipo katika Musnad wa Abu Ya'la, pia ametaja al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, pia ametaja Ya'la ibn Ubaidi katika Sunan al-Kubra ya al-Imam al-Baihaqi kwa sanadi ya Yahya ibn Ubaidi. Umeeleka katika Sunani as-Sughra ya al-Imam al-Baihaqi, pia imekuja katika sahihi ya al-Imam Abu Awana, pia imesimuliwa na Jaafar ibn Auni ambayo ipo katika sahihi ya al-Imam Abi Awana, pia imekuja kwa sanadi ya Abu Usama Hamad ibn Usama ambayo ipo katika sahihi ya al-Imam Abu Awana. Tunaona vizuri eh? Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, fa haula sita, hawa ni nafsi ngapi hizo? Sita, ma'a sab'ati almutaqaddimin, pamoja na wale saba waliotangulia. Jumla nafsi ni ngapi hizo? Fasaru 13 tarawiya, wakawa ni marawi 13 yaruna alhaditha, wamepokea hadithi hiyo an Talha ibn Yahya, kutoka kwa Talha ibn Yahya biduni ziada, bila kuwa na ziada hiyo, ambayo ziada hiyo nasema wa huwa saim, aliingia nyumbani kwa Ummul Mu'minin hali ya kuwa amefunga. Sawa. Fahadhihi ziyada laysat mahfudha, ziada hii haijathibiti.
Wallahu ta'ala a'lam, na Allah anajua. Tuelewana vizuri? Naam. Kufikia hapo sasa, kinachokuja kusumbua hapo ni elimu ya hadithi. Ni elimu ya hadithi. Tukisema hivyo tuna maana Sheikh Muqbil hakuwa na elimu ya hadithi. Huyu mzungumzaji wa haya amejua elimu hii mpaka kutaja marawi 13 ambao wote hakutaja ziada. Kaijua elimu hii kupitia kwa Sheikh Muqbil. Sawa? Ibn Hizam elimu hii hadithi amejua kupitia kwa nani? Kwa nini Sheikh Muqbil hakuzinduka na tatizo hili? Naam. Wanadamu. Wanadamu. Allah amemkamilishia wanadamu wake. Nafahamuni kitu kimoja katika vitu ambavyo havifai kumkosoa mwanazuoni ni mambo kama haya. Masala ya ilalul hadith. Kuna wanazuoni wanajua elimu ya hadithi lakini wanakimbia kwenye masala fulani. Kuna wanazuoni ni mahir kwenye elimu ya hadithi lakini wanakimbia kipengele hiki cha ilal, kwa sababu masala ya ilal ni masala ambayo inahitaji muda mwingi na inahitaji utulivu mkubwa mno. Sio, tunaona vizuri. Sheikh Muqbil ni katika watu wa ilal na ameandika kitabu katika mlango wa ilal, ahadithu mualla dhahiruha siha. Ushasikia kitabu hicho? Ana mujalladi mmoja Sheikh Muqbil ameuandika katika hadithi, ameuita ahadithu mualla dhahiruha siha, hadithi ambazo zina dosari lakini ukiziangalia kwa dhahiri yake zinaonekana ni sahihi. Kwa naye ana mchango kwenye elimu ya ilal, lakini hii imepita. Tunaona vizuri. Pakubwa hapa. Pakubwa mno. Kiwanja kama hivi wenyewe ni kina Imamu Daraqutni. Akina Imamu Daraqutni wao ndio uwanja wao. Mpaka anasema huyu mtu alikuwa anajua pumzi za Mtume. Wewe zungumza tunasema Mtume hapo atakwambia maneno haya. Alikuwa amezoea hadithi za Mtume mpaka ukizungumza anajua hiyo hicho kijineno hicho kijifaulu kilichokiongeza hakipo kwenye hadithi. Unaona vizuri. Na hii kazi inahitaji uwe na hukufu tamu katika riwayati za hadithi ya Mtume. Una muda mwingi wa kusimama ukiwa unacheza na riwaya za hadithi za Mtume. Ndio kidogo unaweza kupata harufu ya nini? Ila ya hadithi. Lakini wewe masomo zako tu kanuni za hadithi na nini, halafu unazungumzia masala ya isnadi, udhaifu na usahihi, huwezi ukajua masala ya nini. Ila ni lazima una itikafu ya kudumu kwenye riwaya za hadithi. Unazipitia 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 kiasi kwamba unazizoea, alafu baada ya hapo ndio. Na zama hizi sijui kama tunaweza tukatengeneza mwanazuoni wa ila ya hadithi, sijui. Kwa sisi huko ngumu sana. Sababu ni hizo riwaya zenyewe za hadithi hatuzisomi, halafu utaenda kwenye hela utapita pita vipi? Sisi sasa hivi tunaposoma elimu ya hadithi, hizi hadithi za Mtume tunazisoma kwenye vitabu kama hivi ambavyo mtu amepitia hizo hadithi ndio akafanya istidlali. Ama mutuni za hadithi zenyewe hatuzisomi. Hivi ni nani jamani? Nani anajua kwamba kuna sehemu kunasoma matini ya elimu ya hadithi? Matini za hadithi wapi? Wapi? Abul Fadhil sasa hivi nasikia ameacha kufundisha Bukhari. Kasimama. Umeona? Ni zamani nilikuwa nasema hivi kwa Tanzania hii ni katika darasa langu mimi na Abul Fadhil ndio nafundisha mutuni za hadithi. Baadaye shababu amerudi wananiambia kwamba hata Abul Fadhil amesimamisha. Na hii sio sahihi. Tukitaka kutengeneza jamii ya watu wa hadithi ni lazima zisome mutunu za hadithi na sanadi zake. Tunaelewana vizuri? Ama sehemu nyingine ukisikia hadithi inafundishwa Bulughul Marami au Riyadhus Salihin, bado sio vitabu vya hadithi, ni vitabu vya fiqh. Sawa? Vitabu vya hadithi visomeshwe vile vitabu mama vya hadithi vyenyewe. Pasomeshwa Bukhari, pasomeshwa Muslim, pasomeshwa Abu Daudi, Tirmidhi, An-Nasai, Ibn Majah. Tunaelewana vizuri? Ifikie wakati watu wasome hizi masanidi au vitabu ambavyo vimeandikwa na ahlul ilmi, lengo lake ni vitabu vya hadithi pure. Kama kitabu gani? Al-Jami' as-Sahih lima laysa fi sahihaini. Tunaelewana vizuri? Ni vitabu vya hadithi sanadi zake na matini zake.
Kuna uwezekano kabisa shababi wakilelewa kwenye malezi ya vitabu hivi wakatoka na misingi mizuri ya masala ya hadithi katika mustakbali. Tuelewana vizuri. Na sehemu zote ambazo wamezalisha tu hao wanafundisha hizi mutuni za hadithi. Bila hivyo hakuna njia ya mkato. Naam.
Hadithi ya Asma Aisha masala sala
Sara.
kuvaa bora na
Naam.
Albani kwa Shalbani kuonyesha masala kama haya. Sasa hii inakuwaje?
Kama ingekuwa anaosahisha aliyotangulia basi inatosha, basi ingekuwa una haja na wanazuoni wengine waliokuja baadaye kusahisha. Kulitokea mtazamo huo katika zama za Ibn Salah. Kuna baadhi ya wanazuoni wakasema hivi, baada ya Ibn Salah hakuna tena ruksa mtu mwingine yote kusema hadithi hii ni sahihi au hii ni dhaifu. Baada ya Ibn Salah. Na Ibn Salah alitangulia kabla kidogo ya Imam Nawawi. Kabla kidogo ya Imam An-Nawawi. Sawa? Ibn Salah alikuja kwenye karne ya tatu, karne ya tatu ya nne. Wakasema hakuna ruksa mtu mwingine kusema hadithi sahihi au dhaifu. Lakini walipokuja wanazuoni wengine waliokuja baadaye wakapekua wakakuta kuna hadithi nyingine Ibn Salah amezisahihisha ni dhaifu, na kuna nyingine amezofisha ambazo ni sahihi. Ili Allah aendelee kuwalipa waja wake, mlango huu acheni uwe wazi. Hatuna maana baada ya Sheikh Al-Albani kusema hii sahihi basi watu wengine ni marufuku tena kusema. Naam.
Sasa kuhusiana na hadithi bali kuna kazungumza sana kuelezea,
Umeangalia wengine, Sheikh Muqbil pia hajazungumza sana.
tunaangalia
Hajazungumza sana.
yeye amesema kwamba anawasi ya Sheikh Ibn
Naam.
mataja kwamba yeye msukumo wake, lakini mimi naangalia kwenye jalada ameleta basi ndefu sana. Kwanza akakosoa kusema hadithi ni dhaifu vipi, akasema ni kosa hadithi, huwezi kusema dhaifu vipi wakati rawi ni mutatu muhimu wao wameleta kauli ya Bukhari na Abu Daud peke yake kwamba wote na rawi, lakini zile kauli za wanachuoni wengine ambao wao wanapinga kwa nini kauli imewekwa katika dhuafa.
Sheikh Albani.
Anakubali kwenye kosa, lakini akatumia shawahidi, ameleta zile shawahidi asili, ameeleza ni kwa urefu kiasi cha kwamba ukitumia kanuni ya kwamba sahihi hadithi min turuki wa shawahid, hadithi ambayo ni sahihi. Mimi ndio
Mimi nasema hivi, uwanja huu kwa Sheikh Al-Albani ni wake zama hizi, jambo la kwanza. Jambo la pili, Sheikh Al-Albani anapokuwa na mtazamo, Allah u'tiya jadala, Allah amempa uwezo mkubwa kujadili. Kwa kuna uwezekano mtazamo wake ukawa ni marjuu, lakini ana uwezo mkubwa kutetea mtazamo. Tofauti na Sheikh Muqbil. Sheikh Muqbil ana uwezo lakini amfikii Sheikh Al-Albani kwenye kutetea mtazamo wake alionao. Yeye mwenyewe Sheikh Muqbil alikuwa anamuita hivyo Sheikh Al-Albani, u'tiya jadala. Kapewa, Allah kampa uwezo wa kujadili. Tunaona vizuri. Je, vigezo hivi vina tusalimisha amri kwamba akisema Sheikh Al-Albani idha qala al-Albani naskut? La.
lakini mimi hapa kidogo sijaridhika
Wewe unaridhika na mtazamo kwamba idha qala al-Albani naskut?
ya kusema kwamba huu ni mjadala, sababu istidlali yake ni kilimo,
Asili wanawazuoni wazungumza hivyo, Sheikh Al-Albani u'tiya jadala. Na hilo kama ulikubali hilo, hujamwangalia Sheikh Al-Albani. Hakika Sheikh Al-Albani amepewa uwezo mkubwa wa kutetea hoja yake. Mpaka sehemu nyingine unaona huyu mtu alikuwa na akili gani? Sheikh Ibn Uthaymeen ana uwezo mkubwa wa kufanya munakasha katika, ana uwezo mkubwa wa kufanya istinbat katika dalili. Unaweza kusema hata Sheikh Al-Albani amuingie kwenye masala ya istinbat, lakini kwenye masala ya kuchallenge dalili Sheikh Al-Albani sijaona mfano wake zamani. Kwa hiyo maneno ya Sheikh Muqbil ni haki kabisa. Sheikh Al-Albani u'tiya jadala. Lakini pamoja na hayo, sio kila mjadala atakaofanya atakuwa yupo sahihi.
hiyo kubaliana sana, ila ni yako. Lakini ninachosema kauli hii ya kuzungumza mwanafunzi kwamba mjadala, wakati ukiangalia katika minakasha mingi anafanya istidlali. Kwa mfano mimi nimeangalia kulikuwa kuna masala kwamba neno Allah khalaqa Adam ala surati, sawa.
Mjadala kama huu ukafanywa.
Sio mjadala huo, sio mjadala huo. Sheikh Al-Albani sijui kuna kitabu gani chake hakuna munakasha hata mmoja. Sijui.
Ni kweli.
Sijui kama mtu anaweza akathibitisha kwamba anakijua kitabu cha Sheikh Al-Albani hakina munakasha, kitabu hiki hatutajii. Na vitabu vyote nilivyosoma vya Sheikh Al-Albani vina minakasha ndani yake. Sasa bado anathibitisha kweli huyu ni mtu wa mjadala, kweli amepewa elimu ya mjadala. Na hii ni kheri kwa sababu watu wote wenye batili zao Sheikh Al-Albani amewasimamishia hoja kwa zile batili zao. Lakini je, kila mjadala aliyoweka Sheikh Al-Albani yeye ndo ana haki? Yawezekana kabisa ukamshinda mtu kwenye mjadala, yawezekana, lakini yeye uliomshinda ndo akawa na haki, na wewe ulioshinda hatusemi upo kwenye batili, muda wa kuwa ni mtu wa ijtihadi. Tunaelewana vizuri? Utapata lipo moja la ijtihadi hata kama umekosea kwenye masala.
Ustazi, kwa nini tuseme labda yaani mimi hii kauli ni kidogo na kisikiaje?
Na kuto kujisikia hakutapelekea ikawa hivyo.
Ustazi, mimi nakusudiaje?
Naam.
Kusema kwa mashabani amepewa mjadala. Yaani sio kusemeje? Mfano unaweza kumtaja kama Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Kwani kuna mtu hawa falsafiyun uliweza kumsimamishia hoja yote Sheikh Islam Ibn Taymiyyah? Kama ni mjadala, angalia kwa mfano Sheikh Islam Ibn Taymiyyah na hao falsafa.
Unaweza ukamsema pia Sheikhul Islam pia jadala, na jeneo litakuwa sio mbali sana.
Hii maana yake mbona inakuwa kama mbaya?
La, la. Kwa mtu anayefikiria vibaya itakuwa maana mbaya, lakini asili ya mweko wenyewe sio mbaya. Sheikh Al-Albani kweli wao pia jadala, na Sheikh Muqbil alipozungumza haya hakuzungumza kwa maana ya kumponda, alizungumza kwa maana ya kumpandisha daraja. Kuna watu walikuwa wanaleta maneno, bwana sikili kwenda Sheikh Albani amesaisha, kaambia nyinyi nendeni taratibu. Huyo mtu mnamwendea pia jadala. Msijione na hoja hoja zenu huku za mitaani mkataka kwenda kujiingiza kwenye bahari ya nani? Sheikh Al-Albani. Mtarudi mikono nyuma tu. Huyu mwenzenu ana uwezo mkubwa mno wa kunakisha masala. Tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kutumika kwa maana zamu. Naam.
Sasa mimi nina mushkili katika hadithi ya kuzungumzia masala ya salatu tasbih. Maimamu wengi wameikanyaga ile hadithi, lakini Alimamu ameisaisha katika Sahihi ya Abu Dawud.
Sheikh Al-Albani ameitia nguvu. Naam.
Sasa vipi?
Ana haki ya kusahihisha. Sheikh Al-Albani pia anaulizwa kuhusiana na kusahihisha. Lakini je, tafsiri yake ni sahihi? Hili jambo mimi sijalisimamia. Mimi najua kwamba Sheikh Al-Albani amesahihisha hii hadithi. Ameunga mkono masala salatu tasbih. Sawa? Lakini sijasimamia upande wa pili kuangalia nao wamepita na vitu gani. Sheikh Al-Albani mimi najua amesahihisha hadithi ya kutikisa kidole. Na mimi najua kuna wanawazuoni wengi. Yaani wanaweza kafika 20 wamedhoofisha hadithi. Mimi najua Sheikh Al-Albani amesahihisha hadithi la tasumu yawm as-sabt. Lakini pia najua kuna umma wa wanazuoni wameidhoofisha tena kwa maneno mazito mno hadithi hii. Anasema Imam Malik hadithi hii ni munkar. Anasema Abu Daudi hadithi hii ni mansukh. Anasema Imam An-Nasa'i hadithi ni muttarib. Unaona maneno mazito mazito. Sheikh Al-Albani amefanya ujasiri kapita kwenye umma huo, hapo amesahihisha hadithi. Fahamu? Sasa yeye kama yeye Sheikh Al-Albani mujtahid. In asaba falahu ajran wa in akhtaa falahu ajrun wahid. Sisi tuliobaki tunaangalia yeye Sheikh Al-Albani amepita vipi, hao wengine walioikosoa hadithi wamepita vipi. Tunaona vizuri jamani. Mimi naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia ninyi. Alhamdulillah sasa hivi kidogo inapungua, lakini hapa kati miaka kama 4-5 iliyopita, miaka kama 4-5 iliyopita palikuwa pana shababu na madhhabu ya Albani. Saa idha qala al-Albani nusallimu al-amra, hatakaposema Sheikh al-Albani sisi ndiyo madhehebu yetu. Naam, sisi ni muqallidun, hatujafikia kwenye rutuba ya jitihadi, lakini taklidi hii isiwe taklidu a'ma, si ndio? Allah ametufungulia macho, tunaona munakasha aliyofanya huyu, munakasha aliyofanya huyu, na bado hao wote ni wanazuoni na wote wametumia dalili. Utakachokiona kinakukurubisha kwa Allah baada ya kuangalia zile dalili na mapito yao, kifanye. Tunaelewana vizuri, pamoja na kuwa na ihtiram ya upande wa pili, muda wote wawili wametumia dalili na hoja za msingi. Sawa? Hakuna, sio sahihi kwanza kuporomoshana kwenye masala saumu ya musabti mpaka mtu kuandika katika mukhalafati Kifiqhi zilizopo kwamba hao wanaona haifai kufunga. Sio, hii lugha ni nzito sana. Lugha hii ni nzito sana kuliko mazingira yenyewe yaliyopo. Kama alivyoandika Abu Amri, eh? Sawa eh? Abu Amri ametumia lugha nzito sana kuliko mazingira ya tukio lenyewe lilivyo. Tuelewana vizuri jamani? Naam. Wewe umeona hivyo, ona hivyo, muda wa kuwa una hoja zako za msingi, lakini kuwa na ihtiramu na upande wa pili. Ukimkosoa Abdullah Muhsin kwa lugha nzito kama hii, ina maana kwamba pia Sheikh Al-Albani anamkosoa kwa lugha nzito kama hii. Kwa nini? Kwa sababu Sheikh Abdullah Muhsin ni mkhalidi wa Sheikh Al-Albani kwenye masala. Tunaona vizuri? Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Anasema Ibn Hibban. Jamani muda unakwenda. Ngapi? 11:30. Tumalizie kipengele hiki. Mimi napenda tumalizie hapa ili kusudi tutoe nafasi ya. Tayib, wa amma hadith ايش? Faala hadha, sio? Kwa maelezo haya, falladhi yadhharu li, jambo ambalo linadhihiri kwangu mimi, wallahu a'lam, na Allah anajua zaidi, anna qawla aljumhuri huwa rajih, kwamba kauli aljumhur ambayo inasemaje? Kauli aljumhur kwenye masala inasemaje? Naam, bila ziada, kwamba wao wanaanzisha kuamka, kuanzisha nia wakati wa mchana kwenye somo za sunna, muda wa kuwa haukula. Akasema wa amma hadithu innama al-a'malu binniyat, ama hadithi innama al-a'malu binniyati fala yu'aridu ma taqaddama, haipingani na maelezo yaliyotangulia, li'annahu yujaru ala siyamihi mundu ibtadaa an-niyya, huyu ataanza kupata malipo ya somo yake pale alipoanzisha nia, ule muda alioanzisha nia ndio ataanza kuhukumiwa kwamba ipo ndani ya somo, sio tokea asubuhi, sababu asubuhi hakuwa na nia nini somo. Wa amma qabla dhalik, amma qabla alfajri fala yujaru ala sahih, kauli sahihi hatalipwa min aqwali ahli ilmi, katika aqwali za ahli ilmi. Wala in salimna annahu yujaru alayhi, laiti kama tutajalia kwamba atalipwa malipo kuanzia mwanzo mwa asubuhi, fayakunu alhadithu amman makhsusa, hadithi hii innama al-a'malu binniyati itakuwa ni am ambayo imefanyiwa takhsis. Hadithi hii imezungumza kwa ujumla, halafu ikaja kudhibitiwa ujumla wake na hadithi ambayo idha inni idhan maeleza vizuri, itakuwa ni ama makhsusa bihadithi Aisha almutaqaddim, kwa hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha iliyotangulia. Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, tanbih, uzindushi. Qala Ibn Qudama, anasema al-Imam Ibn Qudama fi al-Mughni, katika kitabu chake al-Mughni, shartuhu, sio sharata, shartuhu, sharti ya hadithi ya somo hii, alla yakuna ta'ima qabla an-niyya, asiwe amekula kabla ya kutia nia, wala fa'ala ma yuftiruhu, wala asiwe amefanya vile vitu ambavyo vitamfunguza somo yake. Fa in fa'ala shay'an min dhalik, ikiwa amefanya jambo lolote katika hayo, lam yujzi'hu siyamu bighairi khilafin na'lamuhu, haitakuwa inamtosheleza somo ile, na katika haya hakuna khilafu yoyote katika yale ambayo tunajua kutoka kwa ahlu alilmi. Wazi eh? Tambihu thani, uzindushi wa pili. Ikhtalafa alqailuna bijawazi at-tatawwu' min an-nahar, wamehtilafiana wale wanaosema kwamba inajuzu kufanya ibada ya somo ya sunna kwa kuanzisha nia wakati wa mchana. Hali yujzi'uhu ihdathu niyya, je, yamtosha yeye kuanzisha nia baada zawal, baada ya kupinduka kwa jua, am la, au haitoshi kuanzisha nia baada ya kupinduka kwa jua, aanzishe nia asubuhi tu. Fadhahaba Shafi'i, amekwenda katika mtazamo wake alimamu Shafi'i ila adami aljawaz, yeye anasema haijuzu kuanzisha nia baada ya kupinduka kwa jua. Wadhahaba Ahmad ila aljawaz, amekwenda Imam Ahmad katika kujuzu, wa huwa sahihu, na huo ndio mtazamo sahihi kwamba inajuzu kuanzisha nia hata kama baada ya kupinduka kwa jua, kwa sababu hakuna dalili ya kufanya tafrika baina ya kupinduka kwa jua au kabla ya kupinduka kwa jua. Tumeelewana vizuri? Qala Sheikh al-Islam, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wal adhharu sihhatuhu kama nuqila an as-sahaba, Kile linalodhihiri ni kusihi kuanzisha nia wakati wowote, kama ilivyonukuliwa hilo kutoka kwa baadhi ya masahaba. Naeleweka vizuri? Tuishie hapo kwa leo. Na upo kwenye maudhui ya ndoa sasa. Tunafunga maudhui ya.